Kwa hiyo ni kama tulikuwa nyumbani vile. Yeah.
Tuambie sasa zaidi sasa baada ya hii ushindi wa leo unatazamia nini tena Azam FC?
Tuna mchezo unaofuata Sumbawanga. Tunajua Tanzania Prisons ni timu ngumu sana, imetoka kupoteza, haitokubali kupoteza mechi mbili mfululizo nyumbani, na sisi tunajiandaa na hilo kwamba tunakwenda kukutana na timu ambayo inacheza mpira wa nguvu sana na timu ambayo ina wachezaji wa juu na ina kocha mzuri. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri sana kwa watazamaji, lakini kwa sababu tunataka kushinda, inabidi mwalimu atengeneze mpango ambao utamwezesha kushinda. Lakini yeye mwenyewe anasema anataka kwanza angalie hali ya kikosi chake baada ya mchezo wa leo. Rodgers Kola ameumia, tuone majeraha yake atakuwa kiasi gani ili aweze kutengeneza mpango ambao utakuwa na maana kubwa kwenye kuleta ushindi katika mchezo huo.
Zaka, alama 18 hivi sasa kwenye mchezo wa 12 huu hapa, nafasi ya 5 katika ligi ya NBC. Namna mnavyokwenda ndo namna ambavyo mnazidi kukaribia katika top 4 ya ligi ya NBC. Zaka, una lipi la kuzungumza kwa hatua ambazo mnapiga?
Yeah, hadi hapa tulipo kwanza sio sehemu ambayo tunatakiwa kuwa. Kwa hiyo tunaanza kuokota pointi kidogo kidogo, tumechelewa kidogo, lakini bila shaka tutarudi katika nafasi ambayo tunastahili na tuta challenge ubingwa kama utakuwa haujaenda mbali, kwa sababu huu ni mchezo wa 12 na waliotupita ni kama pointi 10 juu yetu, 10 11 hivi. Ni michezo mitatu nazungumza au minne hivi, kwa sababu bado kuna michezo mingi mbele, tuone itakuwaje. Kikubwa tushinde mechi zetu, na kwa sababu ubingwa haupo, hatima ya ubingwa haipo mikononi mwetu, kwa maana kwamba sio tu si kushinda kutupa ubingwa, lazima na wenzetu waendelee kupoteza. Kwa hiyo kupoteza kwa wenzetu hakuko mikononi mwetu, sisi hatuna mamlaka ya wenzetu kupoteza, lakini kama watapoteza na sisi tukashinda, nafasi inakuwepo. Ingekuwa kwamba tukishinda mechi zetu peke yetu sisi tutakuwa mabingwa, tungeweza kugarantii, lakini kwa sababu inabidi kwanza wengine wapoteze, na kupoteza kwao sisi hatuna cha kufanya ili wao wapoteze. Bado tuna nafasi ngumu ya kuwa bingwa, lakini chochote kinaweza kutokea kwa sababu ligi bado mbichi, hata mzunguko wa kwanza haujaisha, inaweza ikawa.
Zaka, aliondoka mwalimu Lwandamina, amekuja Molin hivi sasa kama mwalimu ambaye alikuja kwa mbadala. Tayari mmemwamini kutokana na mechi ambazo amecheza, au tutegemee kuona Azam FC ikiajiri mwalimu mwingine?
Kwa mwalimu ni swala la board, liko juu, sisi sio la kwetu, liko juu, ni kitu ambacho sisi hatuna cha kuweza kufanya kubadilisha, sisi watu wa chini. Tunaacha kwenye bodi kwa sababu huyu ni technical director na anakaimu hii nafasi kwa kipindi hiki ambacho bodi inaangalia. Kwa hiyo hilo swali linabaki kwenye bodi. Sisi kwetu tunazungumza kuhusu wachezaji ambao tunao, ambao hawana, yani wao hawasubiri hatima ya bodi kwa sababu tayari kwenye timu. Tunamzungumzia mtu kama Roger Kola. Kwenye Kiingereza kuna kitu kinaitwa prefix. Prefix ni majina ni kama maneno yanayotajwa kabla ya jina. Unapotaka kumuita kwa mfano Malkia wa Uingereza, unasema Her Majesty. Lazima kwanza uanze Her Majesty, yes.
Her Majesty,
Queen Elizabeth. Iko hivyo katika maeneo mengi.
Honorable.
Sasa unapokuja kwa mtu kama Roger Kola, unatakiwa uanze kusema His Airness. His Airness Roger Kola. His Airness ni mamlaka yake alionayo hewani. Ni mchezaji ambaye ana nguvu kubwa sana hewani. Ukiangalia ile cross wakati anafunga ile goli, aliruka juu akausubiri kwanza mpira kama dakika 3 hivi, alafu akaweka wavuni. Kwa hiyo His Airness Roger Kola ameamua mchezo wa leo, na ndio kitu ambacho sisi tunaweza kusema. Lakini kuhusu kocha tunayeacha bodi.
Kama mtu wa mpira Zaka, amemsajili Ibrahim Ajibu kutokea Simba akiwa hana nafasi kubwa katika kikosi cha mwalimu Pablo Franco, lakini nyinyi mnamtumia. Unaonaje maendeleo yake tangu anapata nafasi katika mechi ya kwanza kule Mapinduzi mpaka hivi alivyo katika mechi ya pili ya ligi ya NBC?
Ya Ajibu huna maneno mengi sana ya kumuelezea. Tanzania inajua Ibrahim Ajibu ni mchezaji pekee ambaye alipewa mamlaka ya kusaini mishahara ya wenzake.
Kwamba
Haijawahi kutokea duniani mchezaji akapewa mamlaka na timu awe ana sign mapato ya timu, ana sign mishahara ya wenzake. Haijawahi kutokea duniani. Ni Ibrahim Ajibu pekee. Na hakupewa hivyo kwa sababu ana sura nzuri, hakupewa hivyo kwa sababu ni mtoto wa rais, alipewa kwa sababu ya miguu yake ilikuwa inaongea. Kwa hiyo huna maelezo mengi ya kumpa. Ibrahim Ajibu ni mchezaji ambaye kashajipambanua, anajua ni mchezaji ambaye ameletwa na Mungu na anafanya kazi aliyoletwa na Mungu kuja kuifanya duniani, na sasa yuko Azam FC, ni bahati kwetu.
Ahmed jana hajaondoka na ushindi hapa, mtu ambaye umekuwa ukimtambia wakati wote, lakini leo umetoka na ushindi Zaka, salamu kwake.
Unaniambia wewe sijui kama kushinda.
Jana Simba amefungwa hapa 1-0 na Mbeya City.
Ala? Sikuwa na habari. Labda bahati mbaya kwake.
Bingwa wa Mapinduzi amepoteza. Amepoteza kwenye uwanja wa Mapinduzi. Huu ni uwanja wa Mapinduzi na sio kila mtu anaweza Mapinduzi kimsingi. Kwa hapa si uwanja wetu, sisi tumechukua ubingwa hapa wa ligi kuu na tumekuwa tukija hapa tukivuna points mara nyingi sana. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kaiga, vingine huwezi. Yaani hawezi Ahmed kuiga kushinda katika uwanja huu wa Mapinduzi, kwa sababu dunia inajua sisi Azam FC ndio wana Mapinduzi halisi. Kwa hiyo tunapokuja kushinda hapa, yeye inabidi tuwavumilie hivyo hivyo, kama amepoteza atashinda mechi ijayo, Mwenyezi Mungu atamjalia, lakini kwa hapa sio kwake, yani sio sehemu yeye kushinda.
Tukiwa tunamalizia Zaka, walisema mna mashabiki 12 pekee Tanzania nzima, lakini tumeshuhudia mashabiki wengi wa Azam wakiwepo katika uwanja huu wa Sokoine. Zaka, mnafanya nini kuhakikisha kila siku mnaokota mashabiki wapya?
Kwanza aliyosema hivyo hajui, alishindwa kutafsiri. Watu wanasema shabiki ni mchezaji wa 12.
Okay.
Yaani yeye sasa hiyo akaichukua ndo akasema mashabiki nani mashabiki 12. Ni bahati mbaya sana uwezo wa kuelewa. Na hii ndio inayosababisha matatizo duniani kote, kwamba kuna maneno hata Mwenyezi Mungu ameyatoa kupitia manabii na mitume wake kwa binadamu, alafu kuna watu wametafsiri vibaya, wanatumia vibaya. Nadhani mara nyingi hiyo kesi ishatokea. Kwa hiyo ni hao hao tu, ni mwendelezo wa hayo hayo. Shabiki ni mchezaji wa 12, hicho ndio kitu cha msingi. Sio mashabiki 12. Shabiki mchezaji wa 12 ni jambo la msingi. Lakini mashabiki wanazaliwaje? Mashabiki wanazaliwa kwa matokeo. Na unajua ushabiki wa mpira ni pride, yani kumtengenezea mtu kitu cha kujivunia. Kwa mfano leo sisi tuna basi bora kuliko yote Tanzania. Shabiki anajivunia. Hiyo ni kitu ambacho huwezi kumnyang'anya, yani hiyo huwezi kumnyang'anya. Wataongea wengine, anaulizia tu bwana vipi, hali iko vipi, kila mtu atoe cha kwake, anatoa basi. Kajivunia tayari, sio? Timu inashinda kama hivi, anajivunia. Unajua hiyo kwa hiyo. Kwa hiyo ni hivyo tunatengeneza, na kwa sababu kila mtu anapenda kujivuna, unapompa shabiki kitu cha kujivunia, na hata watoto wanaokuwa sasa hivi wanapenda pia na wenyewe kujivuna. Kwa hiyo inakuwa hivyo, na sisi tunafanya hivyo, tunajitahidi kuibrand timu yetu nje na ndani ya uwanja. Itatusaidia kuongeza mashabiki, na kwa muda ambao sisi tupo tumekuwa, na kwa aina ya asili ya timu yetu tuna mashabiki wengi sana, kwa aina ya asili ya mashabiki wetu, kwa sababu timu nyingi za Tanzania ni timu ambazo zimetokea mtaani, yani timu za watu. Kwa mfano watu wa eneo fulani wana timu yao, sio timu ambazo zinakuwa zimeanzia kwenye taasisi moja binafsi. Hizo timu za taasisi moja binafsi zinakuwa zina struggle sana kupata mashabiki. Angalia timu za majeshi, timu za nini na nini zinavyokuwa. Lakini timu ambazo zinakuwa zimetokea mitaani, kwa sababu wale wale watu mtaani ndio wameanza timu yao na wanaendelea nayo. Kwa aina ya timu kama sisi na mashabiki tulionao, tumepiga hatua kubwa sana na tunashukuru Mungu kwa hilo.
Nikutakie kila la heri Zaka.
Asante sana.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.